Haleluya. Unaitwa nani?
Naitwa Fadhili.
Unaitwa Fadhili nani?
Fadhili Ali.
Fadhili, unatakiwa uombe. Kuna nguo yako walichukua, wameifunika kwenye chungu.
Naam. Naam.
Lengo lao kubwa ni kukamata uchumi.
Naam.
Uchumi wako usiweze kusonga. Lakini pia mke wako yuko wapi?
Mke wangu yupo.
Kanisa, chapa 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 makofi. Amina.
Kabla ya huyu mwanamke uliwahi kuwa na mwingine?
Naam.
Ulikuwa na mwanamke mwingine kabla ya huyu?
Naam, kabla ya huyu nilikuwa na mke wangu wa kwanza, huyu mke wangu wa pili.
Yuko wapi sasa hivi?
Mke wangu wa kwanza nimeachana naye, yupo Vikindu.
Mnawasiliana?
Hapana.
Sasa nikwambie, sikugombanishi.
Naam.
Amekutengeneza. Na hapo alipo kuna wakati mke wako akibeba mimba, mimba zinatoka.
Ni kweli.
Hapo alipo anaharibu mimba.
Ni kweli.
Yule mama hataki uzae naye.
Yes, kanisa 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 kanisa. Chapa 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 chapa. Yes.
Nataka tuombe roho iliyoshika uchumi, roho inayoharibu mimba ipigwe hapa leo, wakapate kuwa huru.
Yes. Amen.
Tuombe katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu mwenye nguvu na mamlaka, kwa jina la Yesu wa Nazareti, tunawaleta e Bwana familia mikononi mwako. Zipo roho Yesu zilizoshikilia e Bwana, zipo roho Yesu zilizoshikilia e Bwana uchumi wao Yesu, tunakuomba Bwana ukaachilie moto wako ukateketeze Yesu roho zote Bwana zilizoshikilia Yesu uchumi e Bwana ukapate kuzirika kwa jina la Yesu.
Amen. Hebu tuombe kama vile hatutaomba tena. Yesu anatafuta waombaji hapa. Kumbuka wewe umepata hii neema kuingia hapa. Yesu amejua siku ya leo unaweza kuomba kwa ajili ya shida ya mtu na akafunguliwa. Sasa unapoomba kwa ulegevu namna hiyo, manake mtu huyu ataendelea kushikiliwa, ndio kumzimisha roho hapo. Mwambie jirani yako usimzimishe roho. Roho Mtakatifu anayefunua matatizo ya watu anataka tatizo lile alitatue, na nguvu yake inapatikana kutokana na maombi ambayo tunayafanya. Sasa ukiomba kwa kuwashangaa, manake Roho Mtakatifu anazimika. Nataka tuongeze bidii, Roho Mtakatifu atende kazi. Tuombe katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu mwenye nguvu na mamlaka, kwa jina la Yesu wa Nazareti, yule kiumbe Bwana anaomeza mimba Yesu, yule kiumbe Bwana anayeharibu mimba, kwa jina la Yesu tunaachilia Bwana ule moto wako Yesu ukapate kumteketeza kwa jina la Yesu. Haya sasa marulipo, anza kulipua sasa huyo kiumbe anayemeza mimba, lipua wewe kwa jina la Yesu. Hapana wewe, washa moto, washa moto marulipo, ulipue huyo kiumbe aliyeshikilia uzazi.